Yangu ndo vumilie, ndo ndoa hiyo.
Haya dada.
Kwani uliposikia ndoa ulisikia ndoa ndo ndoano?
Kabisa vipi boss?
Eh?
Hauna boko hapo? Haya mimi naondoka. Haya mimi naondoka.
Karibu bwana.
Haya dada.
Jamani. Yaani wanawake wa siku hizi hao jamani. Watu wanahangaika kwa waganga nakwambia, wanapiga piga makafara, ukipita njia panda huko manazi yamejaa, kisa mtu anataka ndoa, lakini anayepata ndoa anaichezea.
Jamani, raha si raha.
Niambie.
Raha. Mnionyeshe. Acha wewe. Mwingine apite bwana wewe. Mwabu tuchangamke. Acha wewe. Wewe. Pigeni kelele kwa mami yake.
Mwingine, mwingine.
Achia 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 kinati. Wait. Taratibu basi jamani.
Jikaze bwana, we mwanaume.
Nakaza vipi huo mwili mke wangu mbona unaniumiza mbona?
Sasa wewe ulikuwa unafuga nini hawa?
Ah.
Wewe ulikuwa unawashwa hapa na kutoa unajifanya unapiga makelele.
Wait.
Tulia bwana, we naye mtoto wa kiume jikaze. Nilifunza Mungu. Si umelipata wapi?
Waga na wafuga hao na biashara nao. Tulia. Basi basi. Katoka eh? Umejisikiaje alivyotoka?
Mama nitafuna. Inatisha. Na ninataka muone unavyo hivi kutoana wewe. Hata.
Ah. Lakini nikushukuru tu mke wangu, kwanza kumtoa funza mumeo ni jambo la hekima. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza hilo jambo sio dogo unavyolifikiria wewe. Wewe una mahaba mke wangu. Lakini inaniuma sana kumwangalia mkewe Galasa hana mahaba na mumewe. Muda wote yeye anafikiria ngoma tu. Muda wote anafikiria mashughuli mashughuli tu. Yaani hauwezi amini mimi ninapokuambia nimetoka zangu hapa kwenye barabara hii kubwa ya hapa hii. Nimemuona pale anacheza Kigoma, anacheza kweli kweli mkewe Galasa. Alafu ukiangalia ndoa yake bado mbichi. Yeye nakwambia anatoka na Kigoma kama ndo mama mwenye shughuli. Nafika pale mbele ananiona mimi shemeji huyu hapa sura kwa sura. Basi nakwambia yeye anasasambua, imefikia kipindi mpaka dela lile sasa kutoka huku chini akanyanyua akaweka mpaka hapa juu. Dela limepelekwa juu mama yangu. Limekuwa dela kama shati au nusu kanzu. Lakini ukiachana na hivyo pia sikwambii chini.
Toba hiyo.
Yaani zile wanazopendaga wazungu mara nyingi wanasema oh, ni asili ya Afrika, asili ya Afrika. Ziko kibao zinaonekana. Nikasema jamani.
Hapo hapo tuishie. Unasikia nini hapa? Kwa hiyo ulikuwa unaangalia eh?
Sasa si macho yana mpaka nikafanya namna hii nikasema ngoja
Si shemeji yako yule unamwangalia, kwani huko nyumbani hazipo?
basi tuachane na hivyo vitu mke wangu.
Tutoe na hili lingine.
Huyo mwacha tulie, na mwacha akue huyo. Anamwacha akue huyo.
Acha tutoe kidogo.
Hivi mwanamke unanitafuta nini wewe? Unachonitafuta wewe ni nini haswa?
Unajua hapa kwangu?
Hata kama kwako sijali. Wewe iwezekani nimekwambia kwangu mimi usije. Kweli umekata mguu, lakini unaita unaambia mke wangu njoo huku, anakuja huku, unaanza kumshawisha ujinga ujinga unafanya wewe.
Mke wako si ndo ananifuata hapa nyumbani?
Anakufuata eh?
Ehe.
Anakufuata mwenyewe eh? Kwa hiyo mke wangu mimi shobo, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio bingwa wa kufundisha wake za watu ubaya, si ndio?
Mimi nimfundishe mkoa alivyokuwa mtu mzima yule. Yeye ni furaha yake mwenyewe eti jamani.
Ni furaha yake kwa mama Madela eh?
Mwanamke kucheza.
Habari za kumfundisha mke wangu ujinga sitaki.
Mwambie mkeo na mimi simtaki.
Haya sasa, na hii ya juzi iliyotokea umealana umeiona. Na kwa zile kashifa alizorukaruka mke wangu kubiduka biduka, ndio amemfundisha wewe kubiduka biduka, anaenda kubiduka biduka, anavua madela, amelewa pombe, wewe ndio umetaka yale, si ndio? Tafuta mwanaume uolewe.
Kwani unanionaje?
Unakuonyesha kuona nini wewe kinyambolelo wewe? Nitakuja kukunyonga. Ndoa ni ngumu.
Kama ingekuwa kinyambo leo ungekuja kufanya nini hapa?
Nimekufanya nini? Wewe mke wangu na mharibu. Nitakuja nikupiga lungu mimi.
Usinitishie mimi hapa kwangu.
Unafanya uko ngangali eh? Piga kakete hapo nani mimi?
Boya we.
Boya mwenyewe.
Mwenyewe unakuja kwa watu.
Kenge.
Mwenyewe mbuzi. Lo.
Wo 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 wo. Wo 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 wo. Ah.
Mume wangu vitu vidogo tu hivi. Kweli yani 50,000 nafika yani mpaka tunagombana tena nje kama hivi jamani.
Umesababisha wewe, kwa nini hujanishirikisha? Ungejua kama mimi ni mume wako, ungenishirikisha hapo nikakupa ruksa ya kwamba mpe. Kwani mimi siwezi kusaidia mtu? Lazima ningekuruhusu msaidie, lakini umeamua kujichukulia mamlaka. Hivi una akili kweli wewe?
Ina maana wewe ndugu yako hawezi kumsaidia akiwa na matatizo?
Nimeshakwambia naweza nikamsaidia. Nimekutoa kwa wazazi wenu nikakuleta kwangu. Ina maana kwamba lazima tukae watu wawili ndo tusaidie mtu. Wewe
Sawa, sikiza mume wangu, mimi hela yako leo nitaenda kuchukua hela yako mimi nitakupa. Usinipige kelele kama hivi bwana, unanitia aibu. Shilingi 50,000 tu inakutoka imani.
saa ngapi utanipa?
Nitaenda kuchukulia sasa.
Ulisema Jumatatu na leo ndo Jumatatu. Nasema nikirudi jioni unipe hela yangu. Hivi ni kwa nini kwanza
Nitakupa mimi nakuletea.
Sasa hizi wifi
Sitaki salamu yako mimi. Kwanza mumeo yupo?
hayupo.
Hivi huyo mumeo mimi ananitafuta kitu gani?
Kwa nini wifi?
Eh? Usiweze kwa nini wifi? Wewe unajua kama mumeo kanikopa pesa mimi?
Ah, sijui.
Ujue? Sasa mumeo kanikopa mimi pesa shilingi 50,000 na akaniambia ana matatizo.
Sasa wifi, nakusalimia utaki salamu yangu. Unaniguatiza kama hivi.
Hivi unapotaka na mumeo ndo wangu muone inaning'inia hivi inaharibika?
Hapana wifi.
Si mnapotaka nyinyi sio?
Hapana wifi.
Ndio mnapotaka nyinyi. Mimi 50,000 nitaenda kutoa wapi sasa hivi? Basi mimi nataka nikwambie ndoa yangu mimi inaning'inia hivi. Na sijui mume wangu leo akirudi mimi nitakwenda wapi. Yaani mimi nafikiri hapa umenisimamisha, una nini tatizo nakwambia unaweza ukanitolea ukanipa, unaniambia umetukutana hapa njiani tunafanya nini? Mimi naweza nipe shilingi 50,000 kama hizi tatizo langu, ndoa yangu iko hivi inaning'inia.
Hivi unavyoniona wifi, natoka huko kwangu naenda nyumbani kwetu.
Wewe na mume unataka ndoa yangu iharibike? Sikiliza, mimi ninachotaka shilingi 50,000 yangu, nipe 50,000 nikampe mwenyewe.
Hapana wifi. Wifi mimi kwambia mimi mwenyewe sina. Nimetoka nyumbani tangu asiusijonana naye.
Sasa mbona kija atamwambia, nafikiri mimi nasema wako nipa hela, atasema kija ataniambia, atamwambia mimi. Hivyo mdogo wangu utanikimbia mimi mpaka lini? Unatafuta kujigonga na viambaza bure, kulipa mimi shilingi 50,000 nikamalizana na mume wangu, jamani kuna shida gani? Eh? Si utaumia wewe.
Shemeji, shemeji. Shemeji we. Shemeji we. Shemeji, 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 shemeji.
Hivi nyinyi hisa mtaacha lini?
Sisi kawaida yetu, unajua maisha yetu haya yanapigwa na jua sana. Kwa hiyo ukipigwa na jua unachanganyikiwa kidogo ubongo wako kama vile mpigwa miteke miwili yani tuka.